Ukiona mwanaume anakula hawa mademu wote, either ako na jonga kubwa ama ako na pesa. Hii ni episode kali.
Obinna is a man that talks like he knows everything, like he handles every situation. But deep down, we all know some particular truth. This guy is loud, unapologetic, and full of scandals, but hides all of them behind his very clean face.
Obinna anakuanga tu fisi. Imagine alikulanga huyu dem. Saa hizi ndizo chat zao za WhatsApp, ati fiti WhatsApp. Okay, Queen Kweke naona hata wakiitishana Uber. I can send my driver now, we meet in an hour or we do a lunch tomorrow. Huyo ni Obinna ameanza saa kuomba mechi mapema. You know wadau, unaweza jisomea mosmos.
Niambia hivyo, nimempenda tu na roho yangu na sitaki kumwacha. So hiyo time nikienda kwake, mimi naweza ingia nikae 1 hour, nikitoka mwingine anaingia. Huyo mwingine akiingia 1 hour, mwingine anaingia. Almost 10.
Wewe.
Alafu unaona hapo huyo dem ameappreciate na akaeka ile kamoji ka love. Alafu anauliza bado hujarudi ni kucall. Alafu hapo chini anasema we do lunch kesho. Now it's a bit too late and I'm tired sweetie. We'll call kesho. Si unasikia ni yeye anamuita sweetie. Kumbuka hii ni before waende kupiga mechi. Kuna text ambayo nitakushow after mechi venye mambo tu iliendelea. Si ati ni kitu imeanzia wadau. Simu chill tu kiasi. So after mechi Obinna lazima alikula huyu dem. Sasa huyu dem akamtext akamwambia. Oh, ni Obinna kwanza alisema hapo juu hi, alafu sasa huyu dem akamtext back akamwambia, hey, we need to talk about last night. Last night ni hiyo wakati walikulana. Why did you lie to me? I asked you if you had a girlfriend. You said no. After I asked you multiple times, last time I talked to Savannah, she was so sure you guys were going to last forever. Now I feel like a total bitch. The blame cannot all fall on me. If she finds out, I trust you to tell her the truth that you lied to me. I will never have slept with you if I knew you two were still dating.
So wadau, this is the moment demu wetu alijuanga na Obinna anakuanga cheater, because akitoka kwa Obinna unasikia alikuwa ameenda huko 1 hour, akakaa 1 hour. After saa yeye kutoka, hapo ndipo alipatana nani? Savannah, Savannah.
So hiyo time nikienda kwake, mimi naweza ingia nikae 1 hour, nikitoka mwingine anaingia.
You are a terrible human being and I hope she realizes it. Sasa huyu dem ambao mnaona hapo wakakulana na Obinna because huyu dem tena ni best ya Obinna. Alafu sasa Obinna alikuwa amemwambia walikuwa wameachana na Savannah. So hapo chini akasema, Obinna akasema hivi, it's not a big deal. Yes, I do love Savannah. It was just a mistake. Everyone makes mistake. She loves me. So wadau, simshaona hapo. Sasa nataka kuwawekea picha hizi muniambie who is Savannah, because sources tells us that among those particular pictures zimepigwa hapo, hizo picha kuna dem moja ambaye ni yeye anaitwa Savannah. So nataka mnisaidie, hebu angalia hizo picha utaniambia. After that particular saga ya KK na Obinna, alafu sasa huyu dem mwingine ameintroduce anaitwa Savannah, kuna boy fulani ambaye ni best ya Obinna alitext Obinna hivi pale IG. Yeah. Then come in relationship. Alafu Obinna akasema actually I didn't believe in love relationship. Yo. Everyone is not a cheater. Sometimes someone will have feeling also. Alafu akasema I know. Yes, I'm not that particular type of a boy. Wadau. Sasa kuna huyu demu watatu anaitwa Elshian. Sasa ilikuwa inaenda hivi, if you could go somewhere my love, where could you go? Sasa akajibu, this all depends on where you want me to be.
So akamuuliza, alafu akauliza, so where do you wanna be? Kajibu hapo, no you. Sasa alijibu ile text ya kwanza, no you don't where wanna be. Yeah? Nikaa hapo sielewi, hata mimi kizungu inanitatiza. So jisomee hapo chini Elsian, alafu anaweka ka love, but hapo mwisho alikuja akamwambia but I want to be with you my love. Jamani, ikifikia hapo si ushajua huu jamaa wetu ni fisi tu, fisi fisi.
Wadau definitely walisema siku ya nyani kufa miti yote huteleza. Sasa tushajua affairs ngapi? Tatu za Obi na mademu. Demu wa kwanza anakuwa anaitwa Keke, wa pili anaitwa Savana, huyu wa tatu anaitwa aje? Wadau, najua hamukuwa na hii information. Maybe you are thinking our guy is a family man, ni yule msee tu wa mahoya na kusifu, Na kuleta udaku akiwaambia WhatsApp everybody.
Yo, what's up everybody? Your guy the top, your guy the top.
Ni juu hamjai onyeshwa hizi story behind the scenes.
कुटुमा कुटु कुटुमा कुटु सुपारी लाना कुटुमा कुटु इमान्दारी केटोलाई।
Na niliwaambianga watu wangu hapa, si tutafanya research tupate one side of the story, tukigojea the other side of the story.
Obinna, sasa ona kitu umefanya.
Because right now umejionea mambo. Hizo text ni za WhatsApp, video na mapicha mnajionea mtu wangu. So huyu jamaa tuseme hajaekelewa kitu. Huyu kama alikula alikula, alipiga yote, alifeka yote.
Nirudi hapa. Geuka, geuka kuone, geuka.
Wadau, this is it. So kama huja like, huja subscribe, what are you waiting for? Before tuende to the next particular thing. Leo nataka kuexpose vitu nyingi sana za Obinna because this particular whole episode, it is made purposely for exposing Obinna. Hakuna kitu ingine tunaongelea. Ile dhambi yote huyu gadhea ashaifanya tunakuja kuzianika hapa. Maybe next time tutaweza kupata light of reply kutoka kwake. Because hapa napo, hapa mtagoja. This is exclusive. Exclusive udaku. Watu wangu wa power. There is this particular question that we have been asking ourselves a lot.
Wasini Island, unaona ameenda Zanzibar. Unaona kwa highlights zake kuna mali moja analisha zile nini zinaitwaje? Tortoise kwa Kiswahili inaitwaje?
Wadau, ukirudi nyuma kwa hiyo video, utaona wakati Obinna anaongea kuna ring iko kwa mkono yake. And we definitely know Obinna is not married. Na hiyo ring si ile ring ya kawaida, yani pete. Wacha tuhitaji kuisema ikuwe pete. No, ukisema pete kila mtu ataielewa. Kwa hiyo pete, that is not a wedding ring. It is not. Si pete ati ameenda sijui akanunua hivi juu ya wasanii. Wacheni niwaulize, mbona wasanii hasa wa East Africa wanapenda kuvaa hizo pete kujifananisha na wale wasanii wa America? Because they have one thing in common. They worship something. They worship certain dark powers. Kwa hiyo ring, maybe inakaa mysterious sana. Wengine watasema ni coincidence, wengine si coincidence. Okay. Sasa tuko na hiyo ring. Sasa nataka niwaongeze kitu ingine.
Yaani wazito.
Wadau, umeona hiyo number brace ya hiyo gari? Saa imeandikwa 666. Au pia tumeona pete ya ajabu ya nani? Ya Obinna. So inamaanisha Obinna ako Illuminati ama? Maybe mnaweza kuja mseme, wewe kusema hivyo maybe huna ka evidence fulani. Okay. Maybe sina evidence. What if niwatolee ka evidence kadogo?
Alafu tucheke about this particular whole scenario. Utakuja kuamini ama hutaamini? It's up to you. Mimi sijaforce mtu kuamini kitu, but hii pesa yote all of a sudden, gari iko na number plate fulani, is it about trending ama huyu jamaa is involved in other business? That's why hata marriage yake haijai settle, because kazi yake ni kudinya kudinya kudinya, anadinya mademu wengi kuliko maybe anawaingisha in this particular ka Illuminati thing. But wadau, kuja niwachezee ka video fulani, mtaniambia ni aje.
Hadi nikaenda kanisani. Si unajua umeingia Illuminati.
By the way, I saw
Sitaki kafara, sitaki kafara. Nilikuwa na boycott kanisa lakini vile niliona 6-6 nikajua nani watakuwa kwanza kutolewa kafara before Mama County demo wa Facebook. Na mbona umeingia Illuminati na ufichi watu? Mbona ufichi watu?
Sinawaambia mapema ndio mtu asinijaribu.
Eh. Na si tu connect.
Eh?
Tu connect.
We tayari uko ndani.
Okay wadau, najua kuna mtu atakuja hapa aseme, "Oh, you have taken that particular matter out of proportion." Okay. Mwingine atakuja aseme, "I know you are joking about it." No. Hakuna venye naweza wapatia evidence mara mbili ingiane, alafu wewe unakuja kuniambia hizo si nini. Okay. Okay wadau, that's it. Wadau, nataka tusome comments mbili tatu. Najua mi nisemanga nikifanya episode lazima tusome comments, tujue mnasema aje kuihusu. Ngoja.
Forget about it.
Aha. Kuna Judy amesema hivi, Obinna signed a deal with someone who paid him lighting and he didn't know what he was signing was going to cost him for a while. Hiyo story ya kuingia kwa shetani ni kama ndio inaanza kumkula saa hii. Literally, he is the true devil. Okay. Mimi sija add anything. Nastaki kutaja mtu ambaye amecomment hapo hivyo. Fahari na yeye amesema sasa nadhani ni devil shetani wa kabisa. Why? Hey. Wadau, I don't think tushai joke na story fulani, hatujai joke nayo. Sina kujanga kuanika tu venye iko. Maybe demo wa Facebook walikuwa na joke, wewe huku ichukue serious. Maybe yes, maybe not. Okay. Ndio maana relationship zake huanga hazisimami juu aliweza kuingia kwa devil. Okay, that's it. Wadau, wakati unaona msanii ako na pesa mingi, wakati unaona relationship za kwake hazieleweki, ako na watoto karibu 34, lazima ujiulize swali. Kuna vitu fulani naonanga nasema, ah, this is not coincidence. Because if it is coincidence, mbona ikafanyika at this particular moment? Mbona? You know? Mbona ikafanyika at this particular moment? Hapa tulichezwa. Wadau, nataka tusome comments pale Facebook kiasi, tena tutarudia kwa hiyo story. Niwaambianga the juice about our whole story, lazima usikie the public wanasema aje and the real investigation iko vipi wadau. Kumbuka kama huja subscribe, make sure to subscribe right now. Wadau, nimeenda nikapatana na hii poster ambayo demo wa Facebook alisema hivi: Obinna, mahali imefika sasa, utuambie mahali unatoa pesa. Sio kila siku kusema ni God, ni God. Saa hii tuko na gari mingi tunaweza peana za kuhaya kwa harusi. Sasa umenunua Range Rover ambayo iko na 666. Ai, kuna kitu hutuambii. Demo wa Facebook inside Obinna's brand new Range Rover for the first time. Okay. Ngoja. Kata shika sound.
Inakaa hivyo.
So wadau, nikisoma comments za kwanza naona mtu anajulikana kama Steve Okukurudi anasema this lady brings a positive vibe to Obinna's career. Sasa hiyo wanamaanisha demo wa Facebook. Huyu dem akinyamaza atakufa ama? Yeah. Mambo ni mengi. Mbona mnapenda kuingilia demo wa Facebook hivyo? Na mnasikia hapo hata yeye aliingishwa Illuminati. Okay. Sijui kama walikuwa na joke kwa hiyo part. Esther amesema hivi, kuna vile Obinna ako soft na huyu dem na eti unatuwekea. Okay. Story ya dem ni imedhania tumemaliza, but here these particular comments watu wana judge venye Obinna alikuwa na react na dem wa Facebook, watu wakidhania walikulana maybe, but niwaambie fisi ni fisi. Ati I'm just perambulating around Parliament building waiting for the time we are going to thwart and paralyze all activities around Nairobi in case yes supersedes no. Hii kufuatana na mazoeano mingi ni ya nini? Au hizi gari zako mnajua ni wapi mnatoa watu kafara? Jamani. Harrison Soritei anasema if we all who are able could be able just done what Obinna did to this woman, we could be getting more cars and more wealth, na hatuna wivu, tuko tu saa. Ai, sielewi. Godwin Okoth, kwani KD ilitoka mwaka gani? Hii ni second hand alinunua, sikia vile inaguruma. Jamani, anajua Okoth huna gari. Mbona huyo jamaa ana okay.
Of our cars. Yaani hii ni moja kati ya magari zetu, zingine zinapumzika pale parking.
Yeah, so unaona hapa. So unaona sasa iko
Yaani hii partnership iliishanga hiyo. But kuna mtu alisemanga hivi, mkishai kulana na beshte yako ambayo huanga mnafanya kazi, mdinyane. Hiyo job inaendanga hivi. Kama hiyo job ilikuwa inaenda hivi, huanga inaenda hivi. So most likely my guys, hapa kuna watu walikulana vizuri sana. Hey! Simi nimesema this is on 3rd October 2024. Nairobi Gossip wakapost hivi. Gospel artist Mash Mwana offered a prayer for Oga Obinna 28 weeks ago, asking for him to acquire a new Range Rover Vogue. Today, Oga Obinna has purchased the new vehicle that was prophesied. KD 666E. Okay. Acha, ngoja. Kuna kitu hamjaona. Sources claims that the car that Oga Obinna drives, it is around 40 million Kenyan shillings for this particular kind of a Range Rover. Oh my God. 40 million. Na Diana B ni Brabus, mlisema ni 45. Na hii Range Rover ni hey, bloggers mmekosa kazi. Range Rover is an amazing ride anyway, guys. Do you want to stop this? Guy, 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 guy. Huyu ni mtu ameniandikia hii nini yote? Hey, hey. Watu wamekosa kazi. Wait a minute. Satanic dreams include dreaming lost in the forest, dream having sex with a known person. Sasa huyu mtu ameniandikia hii message yote ya kufanya nini? Okay. Andika kitu inaeleweka jamani. Heri tungepewa akili 32 na meno. Don't be lying to people. Prayer helps nothing. In short, you are trying to advertise that Kakonman pastor. Okay. Nasoma comments hapa kwa Nairobi Gossip.
Nasoma, and this is 32 weeks ago. Watu si wajinga. Mbona yake iko na hiyo namba? Huh? Siku hizi mtu akisema manifesting, we jua ako halfway to acquiring the item ama going for that trip. Okay. It's so interesting. So interesting. Hata nisome. Okay. Beast mode. Oga Obinna buys himself Range Rover worth 40 million Kenya shillings on his birthday. Mbona mnashinda mkisema hii gari ni hiyo pesa? Hapana, I disagree. Hiyo gari si hizo pesa. The Range Rover ikiwa imeenda sana, maybe hiyo 9 million. 9 million hiyo Range Rover, kind of. Yeah, kind of. Kumbuka alikuwa amebuy hiyo gari, alafu on 17th June 2024, lazima ukute hiyo date. Oga Obinna alikuwa amenunua new V8, Land Cruiser V8. And that's one week after buying a new Range Rover. Okay. So alinunua hizi gari zote pamoja. Alinunua Range Rover, akakaakaa, akanunua V8. Mambo ni mengi. Kwani watu wanatoa wapi pesa? Wengine watasema ni hard work, wengine watasema ni kwa devil, wengine Illuminati. But I don't know. I'm not sure. But kuna evidence ina click hapa. Inanionyesha hii gari kukuwa na hii namba ni Illuminati. Mtu kukuwa na pete na si kuwa umeoa. Huko hujaweka pete kwa hii kidole. Hii kidole hujaweka, umeweka hii. Hey. Alafu hiyo pete iko na uto two crowns to mark, and it is a golden ring. It means something. Alafu huyu jamaa ni yule jamaa wa kudinyana kudinyana. Nimeona hapa Isabel Githei anasema kwani hizi pesa tunatafuta kila siku na hatuzipati? Mwazitoa wapi jamani nyinyi, simtuambie? Okay, simtuibie siri. Gibson Nyakuni anasema he is still growing up, also should be a reminder his wife, he has a wife for those kids, he doesn't. Pilesta Lova anasema I'm Chila, Brian Chira, na kama huna pesa huwezi nipa stress. Okay. Mhudumu tu anasema oh my god, my dream car. Obinna, can you drop a full grown can you adopt a full grown lady? Okay. Hey, jamani. Becky Anderson anasema I'm always happy for you Obinna, congrats, but niambie unatoa wapi pesa? Okay. Okay, aha. Jackie Libaba anasema ni watu wanatoa wapi? Aha, nyinyi pia mnatumiwa vibaya kuspread hii. Hii ni kahaya. Okay, hii si kahaya. Mlisema hii is a Luo. Which Luo? Which Luo? Okay, mnatoa wapi hela yawa? Mnatupima sana nyinyi. Mwambie tunajua saa hizi ameanza kuuza magari juu brand yake iko juu saa hii. Okay. Mimi sisemi kitu, next Father's Day will be mine to celebrate. Okay. Tuachane na hizo comments wadau. What do you think? What do you think about this particular whole guy? Is the guy in Illuminati? Is he not in Illuminati? Maybe yes, maybe no. But kuna kitu inaniambia kuna mahali we have not tackled. Taco, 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 taco.
Nimeachana na yeye. Sasa kitu nilikuwa na suspect ni kuchochewa, kwa sababu after that walianza kuambiwa hiyo ni red flag. Unaona, ukiwa unapea mwanaume chances mara.
Okay, that's unnecessary. That's unnecessary.
Kuna nini zingine na unazipita tu na ziangalia hivi napita tu naona hii. Hii ni uongo, inakaa mbaya, hii iko poa. Mambo ni kama hiyo. Okay, ngoja tusikie hapa. Nataka tusikize hapa jamani. Okay, that's boring. Tuondokee, twende kwa story nyingine.
Obinna, I told you I'm older than you, I'm richer than you, I have more money than you. I can help you. Naweza fungua radio station na nikuandike kama kitabu. Hii ni sanduku ya kwanza. Sanduku ya this is, you know how much this is? Idiot, that is 13 million. Bado uko primary, unakojoa unakunia kwa diapers. Idiot, mwizi. Nigerian fake. This is money. This is money. Hii ndio pesa sasa. This is money. Bwana, this is money bwana. Wacha nikuonyeshe bedroom. Eh? Ona duvet. Ona duvet. Ona duvet. Jen, hauku nini? Hauku empty hii nini hawa? Hauku empty hii dustbin.
Hey, wash wash ambayo inatembea huyu mtaa. Wash wash ni kubwa jamani. Watu wanaosha pesa. Kama wewe huna connection, enyewe huna connection. Because angalia venye pesa iwe inaangushwa ovyo ovyo. Hey! Wash wash ambayo inatembea huu mtaa ni kubwa sana. Huwezi elewa hiyo story. Maybe kwako hii story haitakubamba, but wash wash inatembea hii mtaa. Wash wash ni kubwa. Wash wash is a big deal. Wash wash. Ay! Achana tu nayo jamani. Sijui hapo wewe utafanyiwa nini, but huyo ni Eric Omondi. Unajiuliza kwani beef yao na Obinna ilianzia wapi? Wakaanza kutusiana ama ilikuwa game of clout? You know one funny thing, Eric Omondi is the biggest clout chaser that we have. Oga Obinna is another deadly deadly clout chaser of all times. But hii beef yao ikafika mahali hata wakapigana live on radio. Ilikuwa imepangwa ama haikuwa imepangwa? It's a little bit so funny. Pia mkumbuke hatujaongelea Mulamwah. Mulamwah alisema hivi majuzi.
Hey, ndugu Obinna kakangu, sijui shida inakuanga wapi eh? Nashuku wewe ni mgonjwa, you are suffering from ADHD, attention deficit hyperactive disorder. You can Google that eh? You like being at the center of everything. Uko na maoni ya kila kitu bana eh? Harusi imefanywa, you want to be the center. Show inawekwa, unataka kukua center of it. Acha watu wengine pia nao washine their moment eh?
Ai, huyo ni Mulamwah. Mulamwah hakuficha Obinna, alimwambia Obinna, unakuanga na opinions za kila kitu. Tunakujua, tunakuelewa our brother. Event ikifanyika mahali fulani, you want to be the part of that. I guess hata Obinna ni yeye aliambia yule jamaa wa kushuherera helicopter. Ni alimwambia jikaze hapo na mahoya tu. Jishikilie hapo utatrend wiki mzima, alafu Wakenya watakuja kukuchagia tuweze kutengeneza another scandal. Okay. Maybe it was, maybe it was not. Who knows? Hii ndio tunasemanga coincidence. But nataka tuongelee hii beef ya Obinna na Eric Omondi. Was it real ama ni mchezo wa town? Ni pesa tu walikuwa wanatafuta tu hapa. You know, mambo ni mengi. Mambo ni mengi wadhi. Wadhi, mambo ni mengi. But niwaambianga one day vitu zingine mnafanyia kwa giza. Imagine zitakuja kujulikana na kila mtu will talk about it. Sasa tumefika hapa. Obinna, unadinya mademo wenyewe. Unakulia watu mabibi jamani. Left, right and center. Umefanya mademo wangapi mabebi mama? Umefanya wangapi? And yet he is the guy who is talking about oh da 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 da. Oh my God, Obinna.
Hey, Obinna wo. Hey, Obinna nabo. Vita yao. Hey. Hey. Mambo ni mengi. By the way, Obinna huanga anapigana na kila mtu. Si Tumbili, sio nani. Sio nani.
Yo, so Tumbili just got involved in an accident, another one, in the video that has been posted by Obinna TV.
Obinna anakuanga na opinion ya kila kitu. Sasa nataka musikie hapo. Anapatiana Obinna,
Yo, so Tumbili
anapatiana opinion kwa nini ati Tumbili alipata accident.
spotted similar things, okay? So I've been observing Tumbili for a while. There's a time Tumbili was my personal person for a while. And we built a lot of things together, and I try to guide him here and there, and we rolled for a minute, okay?
Mr. Opinion.
However, it got to some point where I pulled back, nikakaa kwa kona, nikajita kama mkutano, then nikasema, "Ah, wacha niendelee doing it here because mi na Tumbili saizi hatuongeleshani one on one, we are not that cool."
Obinna is the goddess. Hananga makosa. Ya, hananga. Obinna is that particular guy ambaye anataka kujifanya siku zote yeye ni perfect. Perfecto! Mr. Perfecto. Oga Obinjwa Ochichi. Hey, jamani. Na unapenda kuingilia hata nyinyi Obinna. Okay, sisi hatupendangi. Ni Obinna huanga anatuletea maneno. Okay. Obinna by the way anakuanga na every answer. Ukishaona kwa anakuanga na answer za kila kitu na yeye hana bibi jamani. Kazi ni kudinyana left, right and center. Ameshindwa ku maintain a marriage setup. Oh my God. Low battery. Low battery katikati ya show jamani. We are not going to do this. We are not going to allow this. It is not possible. Kwani hawataki tusikie ma evidence? Hawataki? Okay. Okay. Nimesema leo ma evidence ikae kando. So wadau mtapatiwa nini juu sasa tuko low battery? Huh? Saa juu tuko low battery. Hii. Saa mtapatiwa udaku na nani? Hey, what's up, what's up everybody? Let us fix on that, huh? Wadau, kuna aka kadem ketu kalikuwa kamesifu, kanaitwa ati Queen Obinna. Kalikuwa kamesifu Obinna majuzi. By the way, wadau, hatujasahau kucheza hiyo video ya Eric Omondi, tunarudi hapo. Ndio tunatafutiwa. Okay, sikiza, sikiza, sikiza Magi Magi.
Ingo, hananga maneno, yani ni mtu mwenye hata sijui naweza mdescribe aje. Sijui naweza mdescribe aje guys.
Obinna is good.
He's a good guy. Sitakuja hapa ni kujifanya ati oh, Obinna ni mgeni.
Okay.
Ni roho safi. Obinna ni roho safi and he's so caring.
Okay.
Yeah, Obinna is very caring. Yes. Sitakosa kusema.
Okay.
He's very caring. He's a caring man.
Okay.
Yes.
He is a caring man.
Ati he, nimesema he's so caring. He. Sijui mbona nikisema he watu wanasikia nimesema she.
Maybe ni venye unaitamka. So hata huyu alikuliwa na Obinna jamani. Sitaonyesha sura yake. Huyu alikuliwa na Obinna. Alidinywa jamani. It is so bad. It is so embarrassing to see this. To hear this. My editor, kwani hiyo video umeweka wapi? Na tafutie hiyo video wadau. Ngojeni, ngojeni kiasi. Nataka niwachezee kiasi kidogo tu. That's it. Eric Omondi wakapigana na Obinna kwa studio, naangalia hapo.
Venye walianzisha juu ka conversation kiasi tu hivi. Wanaongea ongea tu kwa studio tu mosmos. Hawana mambo mengi. But Obinna akasema nini? Sikiza.
Sikia wa Kenya, yeah, she's from Burundi, I understand. Kenyan girls are like, can never be me.
But sasa mimi vile ameniambia hivyo, nimempenda tu na roho yangu na sitaki kumwacha. So hiyo time nikienda kwake, mimi naweza ingia nikae 1 hour, nikitoka mwingine anaingia. Huyo mwingine akiingia 1 hour, mwingine anaingia.
Hiyo kavita yao hata ilikuwa boring kiasi. Wanapigana kama wanawake. Ya tabia gani Obinna? Celebrity mkubwa mkiwa na hapo na. That's bad. Nini kitu walikuwa wamepanga because the way kila mtu ameshika ka kamera hivi. Kila okay, I definitely know huko Kiss wanakuanga na CCTV ndani ya studio. Najua. But mbona mkaachilia hiyo video online? Because mlikuwa mnajaribu ku clout chase. And this is not the first time. You know why?
Unacheka? Kamera unacheka?
You guys, you look like some low budget Rihanna.
Mtu asiniambie nimevaa kamisi.
Oh wow, good morning, Eric Omondi.
Mtu asiniambie nimevaa kamisi. I am supporting local talent.
That is Oga Obinna impersonating Eric Omondi. Mambo huku ni tofauti. Si venye alikuwa anadhania. So vita yao ilianzia kitambo. Nani vita fake? Si vita origi. Vita fake. Oh my God, I can't believe this. Huh?
Hi guys, Eric Omondi here, president of Comedy Africa. Now, many people
Wadam, Obinna anapenda ku crowd chase. And because we are talking about crowd chasing, vita yake majuzi na Mulamwah ilitokelezea aje? Alafu few moments later, vita yake na presenter fulani wa huko Radio 47, sijui hata anaitwa aje. Moments later, ameitwa interview pale TV47 na Dr. Ofweneke. Akaenda akafanya interview, kukatokelezea drama. I want us to talk about that because Obinna loves crowd chasing. Kwani show yake iko na nini? By the way, hebu niwaambie kitu kidogo. Although hata kaa tuna expose Obinna, wacha niwaambie Obinna ako na show. Wacha niwaambie ako na show date gani. Tunajua huu ni gadhe mbaya, tunajua ni mchokozi, anapenda kudinyana, anapenda hayo mambo yote yote, anakuanga na mabebi mama wengi, but Oga Obinna ako na show hiyo, lazima niwaambie, hata kama mtu anafanya mabaya, yes anafanya, ni Mkenya ndio. Okay, kuna kitu inaitwa clout chasing of another level. Nataka kuambia hiyo show ya Obinna iko date gani? Wacha niwaitie. Aha. Ni kama hata mimi siipati. Nishablokiwa. Obinna ushatu block. Okay, hakuna shida. Wacha niwaitie show yako basi. Mjuaji. Obinna ule mjuaji ako na show on this particular date. Ni June 7. Ngoja. Ngoja, ngoja tu wadau nipatieni. Okay, ndo hii sasa. Okay. Oga Obinna ako na hey, yeah. I'm sorry. Tumepoteza post tena. Ni sawa, haina shida. Hey, hey. I'm sorry jamani. Obinna saa utasaidiwa aje? Nilikuwa najaribu kukuwekea show yako hapa lakini Okay, nimeshapata hiyo poster. Show itakuwa 7th June. Inaitwa My Mistakes, Oga Obinna stand up comedy. Hapo ndipo atakuja awaambie kama aliingia Illuminati, kama hakuingia, lakini si najua aliingia. Obinna anakuanga Illuminati. Naona anauza tickets zake pale, so utamfuata pale kwenye Instagram, utamuuliza tickets anauza wapi. It is a stand up comedy special for Oga Obinna. Itakuwa Red Room, Adrif Plaza. Date ni date 7. Tickets sijui watu wananunua wapi. Watu wananunua at TV. Huh? Ingieni pale atawaambia, atawaelezea. Mwende msikie aliingia Illuminati na aliingisha Wakenya wagani Illuminati, because this particular guy is not a joke. He is not a joke. Huyu hata anaweza ingisha wasanii wote. Hata huyu anaweza wafanyia sacrifice. Mtu ambaye anaendesha Range Rover ambayo iko ni K, alafu 66E. You know, kaa ingekuwa 666A ingekuwa kitu ingine, lakini 666E E evil. You know, E for evil. You know, kaa ingekuwa A ingekuwa angel, lakini E ni evil. Obinna, you are evil my guy. Obinna, you are evil. Tuambiane tu ukweli, lakini tushajua uko na show. Ndio maana unafanya hii clout chasing yote. You know, unaweza uza show bila ku clout chase. Si lazima. Si lazima Obinna my brother. Hakuna haja ushinde uki clout chase, unaenda radio, unasema hutaki kuulizwa maswali, then you walk out.
That story. Wewe una insist na hiyo story. Nimekwambia I don't want to talk about it. Bado unaendelea.
Alafu Obinna anatembeanga na bouncer wake kila mahali. Niulize, kwani studio alikuwa ameenda kupikwa? Unaingia kwa studio na bouncer. Kwani umeenda vita ama umeenda kuhojiwa? Obinna, unaenda kila interview na bouncer wako. And you should note this. Zile interview zote ambazo wana cause drama, interview zote ame cause drama, ame cause wapi? Either TV 47 ama Radio 47. That is where we call it Cape Media. So anytime ameenda pale Cape Media, lazima akose a lot of drama. Akienda huko. Alifanya TV 47 na Radio 47 jamani. Obinna hata kaa ni kuomba kazi, mtu wanga anaomba kazi pole pole. Kama ni kuomba kazi, unaenda kwa radio unatishia, unataka huyu jamaa wa radio afutwe ili uwekwe hapo. Unaenda TV unataka Dr. Ofweneke afutwe ili uwekwe hapo. Obinna, esa hiyo ni tabia gani surely? Surely. Ndio maana unaenda unaharibia, unaenda unachocha, unachocha, alafu unatoka na bouncer wako na anaitwa nani? Ati Mones tuende. Mones, Mones, Mones tuende hii. Wachane na hawa wana clout chase. Na watatugonga kitu. Twende tukadinyane. Okay. Nimeona hapa kwenye comment section watu wakisema hivi, Obinna is usually very wise. Mbona show za wenyewe hautaki kumaliza interview but yako watu huwa wanavumilia hadi mwisho, na interview yako ukitishia mtu ati anataka kutoka unaitiwa Munez the bouncer. Yeah, okay. Hiyo by the way sijaijua, but think of it. Ati ukienda pale interview zile zake, ukienda interview kwa Obinna anakutishia na kwambia usipomaliza hii interview kijana, tutakuitia Munez. Ati unaitiwa Munez, anakuinua hivi juu. Mabilikan, Mabilikan, number 24, we are going crazy. Okay. Wadau, nimeona hapa Miss Chepchumba 254 amesema people should respect people's praise. If Obinna doesn't want to talk about it, why insist? It is respectful to walk away from things that will compromise anything of you. Hadi mimi ningeamka akule kofi kwanza ndio niende. Hey, watu napenda violence. Hey. Sikuwa nimedhania hivyo. Sikuwa nimedhania watu mnapenda hii violence. Mbona muko hivyo? Mbona wewo? Mbona mnapenda hizi violence? I don't really understand. So alafu Obinna akaenda TV 47.
Na according na venye mi naona hiyo video mahali imeanzia, walianza uchokozi au Obinna alianza uchokozi, akachokoza Dr. Ofweneke, akamtishia tishia, wakacheka hapo, wakacheza cheza. Alafu Ofweneke akakuja na maji akarusha. But I never understand that. By the way, do you hata hey. Ofweneke hata ni baby daddy. So ako na baby daddy issues. Hii nayo sikuwa nimeona wadau. You know, kaa ningekuwa nimeona kitambo maybe tungeanzia na hii ku address this. But because sikuona kitambo, sasa tutafanya aje jamani? Mambo ni mengi, ati mambo ni mengi. Mambo ni mengi mengi. Because hapa imenifurahisha. Ati okay. Oga Obinna. Kwa hiyo okay, Dr. Ofweneke amerudishia hapo kwa comment section. Dr. Ofweneke amesema hivi ati either you say sorry, who be that? Who is going to say sorry? Okay. Ati saying sorry can't cost. Hey, si pia wewe huwa una respect watu kwa show zako. Yes, kindore sambusa, sambusa, mbusa. Kindore sambusa. Okay. Goja. That's good at all. Nice one. Ofweneke kubebwa was a disrespect. Okay, wadau. So Obinna alikuwa ameambia bouncer wake ati beba Ofweneke tumnyang'anye hii show. Hey, Ofweneke akaona this is serious bana. Omera. Ofweneke kubebwa was a disrespect. Huyo ni bwana ya mtu mnabeba. Juu then wewe maji unalia kama mama, unalia siku mzima. Ati that was disrespectful. Ofweneke anadhania yeye ni nani? Wadau, nilikuwa nimewaambia kwa kila interview ambayo inatokea drama ni hapa Cape Media. Alafu Cape Media mnaallow msanii aingie na bouncer, kwani huko ndani kuna insecurity issues? Is there any insecurity issues? Because I don't understand. Ukiingia interview room unaingia na bouncer karibu 19, why? Alafu kwenye hakutokei vita kama Hot 96, Citizen TV hajaenda na bouncer. This is funny. This is funny according to me, this is funny. Radio Maisha hakuwa na bouncer. Wanyura. Okay, mambo ni mengi. I don't know. What are you thinking about that? Oga Obinna. And by the way, kuna kitu ambayo sitaki tuguzirie sahi. It's about Oga Obinna children and baby mamas. That is a huge topic. Kuna udaku ambayo inaivaiva mahali fulani. We want to confirm that. We wanna do something with all those particular baby mamas wa Obinna. We want to prove, we want the evidence, tunataka evidence tukikuja kupatiana hiyo story. That's why umeona tumedelay kuwaletea hiyo udaku. Okay.
Hi guys, hi guys. Good morning. It's your Lady International. Msichana wenu, your hostess. So guys, I've been receiving a lot of DMs. Pamela, how can I meet you? Pamela, I'm having a
Okay, Pamela anafanya kazi kwa Obinna TV. Sorry for that. Obinna snitches. Okay.
Neza atakuja kwa kipindi, so ni kitu ilikuwa imepangwa.
There's one guy in the Kenyan entertainment industry that I really
Oh.
Sawa Obinna, si umetoboa siri? Niliwaambia Obinna ni clout chaser. Sikiza hapa.
Atakuja kwa kipindi. So ni kitu ilikuwa imepangwa.
There's one guy in the Kenyan entertainment industry that I really adore and admire how articulate they are on what they stand for and just how they carry themselves out. And I'd like to work with in the future. One Oga Obinna. Watching one interview of him, nilikuwa na explain what happened between yeye na Ofweneke, da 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 da. Yes, kuna kipindi ana admit hapa tulipanga, but where somebody oversteps pia na call out. Now most of you guys mnajudge Obinna, mna jump into conclusion.
As long as Obinna amesema walikuwa wamepanga ku clout chase kwa hiyo kipindi. What else are we talking about? Kumbe Oga Obinna alikuwa na clout chase. Okay. Oga Obinna anajisnitch, but he is a cool guy though. Okay. Cool, I don't know what you mean by cool, but he is a good guy. Everyone is a good guy. Even the devil is a good guy, according to you. According to nani? Haya. Sikiza hii. Sikiza hii.
Sasa jana Oga Obinna, big up mazee, alimwagiliwa maji akiwa na Ofweneke, big up, pamoja na TV47. Alafu akatoka kwa show yake. Mpaka mimi sana najiuliza, hebu mnichapie, ni Obinna ndio msensitive ama ni sisi ndio tunadhani ama si ndio hatumuelewi like vile yako juu jue pia hii ni interview ya pili yake kujiondoa, na ingine ilikuwanga tu kwa the same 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 company hiyo TV47 ndio bado Radio 47 iko. Sasa ujue kitu ilifanya ajitoe jana, mimi hata mpaka nimekaa nikashangaa. Wajua Obinna
Kuna mtu amesema hapa, niliwashow huyo boy anajulikana kaa Obinna huanga ananyesha. Angalia na kiburi apunguze. Okay.
mzee ukikwanga comedian, saa zingine mtu anashindwa ni wapi ata draw the line between ya kusema hii ni madharau na hii ni comedy. Labda hiyo joke ya maji ya Ofweneke hainge land bila maji, but I through ile story iko hapa hivi ni ati Munez ile tu vile wanga like vile Obinna wanga anaenjoy watu akitumia Munez, usikisa Ofweneke alikuwa anaenjoy Obinna akitumia Munez. Obinna akaita Munez, big up Munez mazi, akuja bebe Ofweneke ile tu kidogo tu ya kumpima. So ya Munez anangojanga ataambiwa saa ngapi aingie. Munez bana akatokelezea mazee katisho, unajua ni kale kawatoi, unajua vile big up Munez mazee. Sasa akakuja
Ate katisho alikuwa amevalia katoi, surely. Who says this? Who says this about Obinna? Hey. Ati Obinna unavalisha Munez tisho ya watoi. Kiburi ambayo iko huku town. Sasa anavalia tisho ya mtoi ili kufanyike nini? Ili nini happen? I want to know. I gonna want to know. Wadau. Oh.
sasa jana Oga Obinna, big up mazee, alimwagiliwa wakiachana achana. Yo, hii mambo ya Obinna ku walk out kwa interview iko ni sawa ama ni namna gani? But ye pia kama huwa ana walk out kwa interview yake, like vile anaamkanga hivi, anaenda hivi, alafu
Obinna wanga ana walk out from his own interview. Okay, that's something new, sikuwa najua. That is something I really didn't know about it. But kitu inanishangaza. Obinna. Obinna is a good man. He's a caring man. Okay.
Huyo aliyeniacha nina komandi katika jina la Yesu.
Amen.
Atazunguka tauni mzima aende hadi kwa Mbarei afike kwa Verasidika.
Tanka bila keria.
East West home is the best.
Shaikaridai.
Mimi najaribu kumwambia ananiona.
Amen.
Fungua.
Hey. Mambo ni mengi. Goja. Kuna ka video natafuta. Hey, Obinna ni fisi. Hapo kwa fisi, hapo hapo tunaweza elewana. Obinna anakuanga fisi hivyo, ni wewe hujai mjua. Na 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 na. Na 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 na. By the way, hiyo wimbo ya Obinna huanga ina hit different. Inakuanga poa sana. Hizo zenye anakuanga ameimba na mother tongue.
I love that those particular songs. Hata kama sielewi kitu kwa hiyo huanga zina, nawaambianga mziki sio ile maneno, ni hiyo kisauti tarara tarana na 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 na, but mtu ana ati if somebody somebody somebody. Okay, tuache wazimu nyingi. True love never fades. Okay, yako ilifade ama kulifanyika nini? So wadau, I think that is the part of the conversation yenye tunaweza kuipata saa hii. Mapenzi moto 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 kama stima. Ae, Wanyola Wanyola.
Si ati kushow off, nope. Wa few, kuna wale wa oh. Majority putting you in your place, showing you the level of the playing field. Naingia unaona hapa ko Bali, alikuwa Thailand, alikuwa mpaka Indonesia. Like who goes to Indonesia? Like to do what? Ako huko Indonesia. Hata watu wana offended nikimbeba Munez back left. Mimi na drive, Munez ameka back left, nini nikamwambia basi kwa hivyo ni nini tuna ilikuwa tu vibe. So ikakuwa Munez atakuja kwa kipindi. So ni kitu ilikuwa imepangwa. Munez atakuja kwenye kipindi. Okay? Aya, tukarudi link, Steve K akaikuwa introduced da da da. Conversation kuendelea kidogo ikafikia ile part ya Munez. Nikasema ah, this is a perfect part. So nika cue Munez. Nikamwambia hey, Munez by the way, Ofweneke amekuwa anaongea mbaya, anasema tumeunga si wote da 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 kuja. Na tumekuwa tukijokivo na Munez before, hata venye MC Jesse alikuja kwa kipindi ile tulikuwa tumepanga, ile kuvutana na security wa MC Jesse tulikuwa tumepanga. Juzi nikafanya na Odumbe pale kwa station yao akiimba akatolewa, tulikuwa tumepanga. Because Munez ananga mambo. Hata mimi kwa na Munez anambia, wewe security gani una smile smile, alafu umekunja uso. So yeah, he's an easy guy.
Kutuma kutu kutuma kutu supari lana kutuma kutu ईमानदारी केटोलाई जवानी।
Wadau, kuna wale watu ambao walikuwa wamekuja kusema hey, tumeekelea Obinna sana. Nataka mniambie hivi, according to everything yenye nimewatolea hapa, ni nini umesikia kaa tumeekelea Obinna? From all those particular things, hatujamwekelea kitu. Ni nyinyi mmesema hizi messages, ni nyinyi mmetuma hizi videos, ni nyinyi mmetuma. Jamani, si tumekosea wapi? Sisi tumeexpose the truth jamani. Sasa ile part ambayo hatujaongelea ni a very crucial part ya Obinna and his family. Hiyo inakuja episode 2, it's on the way, and we are going to talk about all those particular things because I definitely know hapo hapo ndiyo sasa mambo itachemka chemka. Hapo hapo patachimbika anyway. Nataka niangalie comments pale wadau, mnasema vipi? Mnasema ni aje? Cha tuingie pale Instagramu tuone mambo itakuwa namna gani. Ati Wanyola, oe Wanyola. Okay. Okay, nataka tuangalie. Aha. Obinna, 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 wache upuzie. Upuzi ni nyingi sana na unapenda kukula utichesi. Okay. Aha. I'll never do a lot. Okay. Hapo nimeona hakuna kitu ya maana amesema. Okay. One thing before tumalize hii episode. Wadau, vijana kama mko huko nje na hamjachukua ID, please please please, chukueni ID because mkikosa kuchukua ID mnataka Kasongo watumalize na hizi economy zake mbaya. Wadau, chukueni ID. That's the only thing yenye naweza waambia saa hii. Chukueni ID, ID muhimu. That's it. Anyway, ladies and gentlemen, I think this is the end of this particular whole conversation. Part 2 is coming. Kuna ka evidence fulani ya baby mamas tunagojea tutumiwe.
Tunagojea ma receipts hata za DNA jamani. Kuna mahali kesi itaenda ikuwe serious, I think so. But bado hatujafika hapo. My good name is Anthony Jenga, this is EMK, yani EVE Media Kenya, kituo nambari moja kinachokuletea habari na stories zinazo trendi mara kwa mara. So we make sure umeweza kulike, kusubscribe na kushare. Watu wangu wa power, imewanize wa bambe, I have just exposed chenye nilikuwa najua. Kama mtu aliingia Illuminati, it's up to him. I don't know chenye wanafanyanga kwa Illuminati, but nasikianga kwa Illuminati kuna kuanga na mapesa nyingi ambayo maybe Obinna can tell us about that. You never know. But hapo kwa kudinyana, Obinna tafadhali, kaswende inatembea hii town. So please, please, please Obinna, wacha kudinyana sana. Kaswende itakuingia ndugu yangu, kaswende itakumaliza jamani. Sasa ukiendelea hivyo kudinyana kudinyana, left, right and center. Hey, hey. Mukunduthe, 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 mukunduthe. Bye bye.
Obinna anakuanga tu fisi. Imagine alikulanga huyu dem. Saa hizi ndizo chat zao za WhatsApp, ati fiti WhatsApp. Ake, Queen Kweke naona hata wakiitishana Uber. I can send my driver now, we meet in an hour or we do a lunch tomorrow. Huyo ni Obinna ameanza saa kuomba mechi mapema. You know wadau, unaweza jisomea mosmos. Alafu unaona hapo huyo dem ameappreciate na akaeka ile kamoji ka love. Alafu anauliza bado hujarudi ni kucall. Alafu hapo chini anasema we do lunch kesho. Now it's a bit too late and I'm tired sweetie. We'll call kesho. Si unasikia ni yeye anamuita sweetie. Kumbuka hii ni before waende kupiga mechi. Kuna text ambayo nitakushow after mechi venye mambo tu iliendelea. Si ati ni kitu imeanzia, wadau. Simu chill tu kiasi. So after mechi Obinna lazima alikula huyu dem. Sasa huyu dem akamtext akamwambia. Oh, ni Obinna kwanza alisema hapo juu hi, alafu sasa huyu dem akamtext back akamwambia, we need to talk about last night. Last night ni hiyo wakati walikulana. Why did you lie to me? I asked you if you had a girlfriend. You said no. After I asked you multiple times. Last time I talked to Savannah, she was so sure you guys were going to last forever. Now I feel like a total bitch. The blame cannot all fall on me. If she finds out, I trust you to tell her the truth that you lied to me. I will never have slept with you if I knew you two are still dating. You are a terrible human being and I hope she realizes it. Sasa huyu dem ambao mnaona hapo wakakulana na Obinna because huyu dem tena ni beshte ya Obinna. Alafu sasa Obinna alikuwa amemwambia walikuwa wameachana na Savannah. So hapo chini akasema, Obinna akasema hivi, it's not a big deal. Yes, I do love Savannah. It was just a mistake. Everyone makes mistake. She loves me. So wadau, simshaona hapo. Sasa nataka kuwawekea picha hizi muniambie who is Savannah, because sources tells us that among those particular pictures zimepigwa hapo, hizo picha kuna dem moja ambaye ni yeye anaitwa Savannah. So nataka mnisaidie, hebu angalia hizo picha utaniambia. After that particular saga ya KK na Obinna, alafu sasa huyu dem mwingine ameintroduce anaitwa Savannah, kuna boy fulani ambaye ni best ya Obinna alitext Obinna hivi pale IG. Yeah. Then come in relationship. Alafu Obinna akasema, actually I didn't believe in love relationship. Yo. Everyone is not a cheater. Sometimes someone will have feeling also. Alafu akasema, I know. Yes, I'm not that particular type of a boy. Wadau. Sasa kuna huyu demu watatu anaitwa Elshian. Sasa ilikuwa inaenda hivi, if you could go somewhere my love, where could you go? Sasa akajibu, this all depends on where you want me to be. So akamuuliza, alafu akauliza, so where do you wanna be? Kajibu hapo no you. Saa alijibu ile text ya kwanza, no you don't where wanna be, yeah? Nikaa hapo sielewi, hata mimi kizungu inanitatiza. So jisomee hapo chini Elsian, alafu anaweka ka love, but hapo mwisho alikuja akamwambia but I want to be with you my love. Jamani, ikifikia hapo si ushajua huu jamaa wetu ni fisi tu, fisi fisi.